Asifiwe sana. Basi tuko YouTube kupitia akaunti ya Jesus Power Miracle Church. Kwa hiyo wewe ambaye uko na smartphone yako, ingia moja kwa moja pale kwenye akaunti imeandikwa Jesus Power Miracle Church, alafu hiyo link unaweza ukaisambaza moja kwa moja na yule ambaye hayuko hapa akapata ibada hii inavyoendelea moja kwa moja. Mungu awabariki.
Rudia tena mtumishi wa Mungu tafadhali kwa sauti.
Tunapatikana kupitia akaunti ya Jesus Power Miracle Church. Kwa hiyo wewe ambaye uko na YouTube yako, ingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Jesus Power Miracle Church, alafu hiyo link hapo unaweza ukaishare hata na yule ambaye hayuko hapa akapata ibada hii moja kwa moja kupitia akaunti ya Jesus Power Miracle Church iliyoko YouTube.
Asante, karibu praise team.
Hallelujah. Yesu. Yes.
Haleluya Yesu.
Amen.
Unaweza kunyosha mikono yako tunapoenda kumwabudu Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu hiyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya msalaba inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu hiyo inanena mema.
Inanena mema.
Uzima tunapata kwake, damu inenayo mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu hiyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu hiyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya msalaba hiyo inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu, damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inatutakasa.
Inatutakasa.
Inatutakasa. Damu inatutakasa.
Inatutakasa. Inatutakasa.
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Damu inatutakasa. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena.
Inanena mema.
Damu ya Yesu, damu inanena mema.
Damu inanena mema. Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Hiyo
Damu inanena mema.
damu yaleta uzima.
Yaleta uzima.
Damu yaleta uzima.
Yaleta uzima.
Damu yaleta uzima.
Yaleta uzima.
Zimada.
Damu yaleta
Damu yaleta uzima.
Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
uzima.
Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa wakati mzuri ambao Bwana umeufanya.
Pradika sita sidanaka sibabosha bakata
Mwambie Mungu asante kwa neema yako. Mwambie Mungu asante kwa fadhili zako. Baba, tunakushukuru tena. Asante Mungu wetu kwa neema kubwa ambayo Bwana umeiachilia tena mchana wa leo.
sekoshikadima sata ya kodobos
Tunakushukuru Mungu mkuu. Uinuliwe Mungu mkuu.
radakadosh
Utukuzwe Mungu mkuu. Hakuna kama wewe. Wewe unastahili heshima.
raikatadaba
Wewe unastahili kutukuzwa. Wewe unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu.
sitakata jodadika raikata jadada.
Tafadhali fundi mitambo, mahali popote ulipo, maiki iwekwe sawa kwa sababu tunakwenda kuanza moja kwa moja. Karibu mtumishi wa Bwana. Amen.
Unaweza keti katika uwepo wa Bwana.
You may be seated in the presence of God.
Mahali hapa kuna Mungu.
This place there is a God.
Na nimependa Tanzania.
And I love Tanzania.
Nashukuru Mungu na watumishi wa Mungu wa heshima
I thank God and all ministers of God
kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo mumeleta kwetu.
because of the grace of God that you brought to us.
Hamukutufahamu, lakini huo upendo ni wa ajabu.
And you didn't knew us. But this love, it's tremendous.
Mungu awabariki, Mungu awakumbuke, Mungu awaonekanie.
May the Lord bless you so much. May the Lord remember you. May the Lord have seen you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimewapenda.
I've loved you.
Katibu, nimekupenda.
The secretary, I love you.
Nimekupenda Baba John.
I love you, my father.
Amen. Na wewe host wetu, Mungu akumbuke hii madhabahu, na wewe pia na jamii yako.
And you, our host, may the Lord remember this altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya Mama Mary,
I thank God because of our Mama Mary,
maana tumekutana pale Uganda,
because we met her at Uganda,
na kwa sababu ya upendo huo na kile Mungu amekuwa akifanya pale Uganda, najua ikakuwa ni muamusho kwetu, na huu uamusho ndio tunaleta kwa neema ya Mungu.
because of the love and what God has been doing in Uganda. It has been revival. And this revival, we brought it here by the grace of God.
Mungu amekutumia na umekuwa mwaminifu.
May the Lord use you, have been use you. You have been faithful.
Usiogope changamoto.
Don't fear any challenge.
Watu wengi wakiona watu kutoka nje wanafikiria tumekuja na pesa ya Kenya, ya Uganda, ya Zambia.
Many people, when they see us people from abroad, they think they have money or we brought their money here.
Sisi hatujaleta pesa, tumeleta Mungu.
We didn't brought money. We brought God here.
Hatujakupa pesa, tumekuletea Mungu.
We didn't brought money, but we bring God here.
Kwa hivyo kwetu sisi wote hatujaleta pesa, tumeleta Mungu.
So our only God here is not money, it's God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Na zaidi ya yote nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya Apostle Frank Chiumulo.
And more than that, I want to thank God because Apostle Francis is here.
Anaitwa Frank Chiumulo na ni mtumishi wa Mungu.
Frank Chimuro. And he's a minister of God.
Huyu aliamusha kitu ambaye nilikuwa nimeangusha sasa.
He is the one that revived the thing that have been fallen.
Mimi mwenyewe Mungu alinipa maono ya Afrika, lakini ikafika mahali nikajaribu
I myself. God has given me the vision of Africa. But it's reached a time that I destroyed.
mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ikanichosha na nikaacha.
The first time I tried, the second time, the third time, and I just feel myself tired, and I left it.
Niliacha kabisa.
I left it seriously.
Na mwaka wa mwisho kuiacha ilikuwa mwaka 2005.
I left it in 2005.
Nikasikia siwezi kuendelea.
And I feel myself I can't go further.
Hii kitu ya Afrika ni ngumu.
Just the work of Africa is very hard.
Maana mimi nilipoipata nilifikiria ni kuombea kila taifa ya Afrika.
By the time I was thinking that we are supposed to pray for every country.
Na kwa hivyo nikaandaa wachungaji kadhaa na tukateremuka Afrika Kusini.
And I prepare a few pastors. And we go to South Africa.
Tukaanza kuombea Afrika Kusini, tukaingia Botswana, tukaingia Namibia, tukakuja tukipanda tukipanda tukiombea mataifa, na hela zinatumika, usafiri unakula hela.
And we start to pray for South Africa. And we go to Botswana. And we go to Namibia. And we find ourselves, we go farther, farther, farther. We pray for nations. And the money has been used. And transport has been very used.
Tulipofika South Sudan, hiyo hela yote ikaisha yenye tulikuwa nayo.
But we reach in South Sudan, all the money end up.
Gari tulizokuwa nazo tukauza
All the car that we were having, we sold it.
ili tupate chakula tu cha tumbo.
So that we can get a food for our stomach.
Tukaona hii kitu inatugharimisha, na kwa hivyo ikawa ngumu, na tukauza vitu vyetu.
And this thing we find ourselves, it's very costful, and it was very hard. And we sell even our stuffs.
Tukasema hii kazi ya Afrika ni ngumu.
And we say this working of Africa is very hard.
Tukatafuta wafadhili, tukapata marafiki wakatupa hela, tukanunua tena magari, tukaweka mafuta, tukaanza safari ya pili, mwaka wa pili tena hela zikaisha.
And we find ourselves sponsors. We find friends. And they gave us money. And we bought cars again. And we put fuel. And we start the second journey in the second year. And the money also end up.
Hiyo tulijaribu, tulifika
And we try it, we reach the place we call the Central African Republic.
inaitwa Central Africa Republic. Tulipofika hapo na tulikuwa tunatamani tufike kila taifa.
And we wish to go every country.
Kazi nikaona hii inaonekana si yenye tuliitiwa.
This work we see, no, it's not the one I was called for.
Nikaambia marafiki yangu, hii kitu tunayofanya ni ya mawazo yetu, hii haina Mungu hapa, maana gharama ni kubwa, kazi haiwezekani.
And I tell my friend that the thing that we are doing, it's our own our thoughts. No, there is no God here. Because the cost is very big, the work is not able.
Nikaambia wengine msiniite tena.
And I said, don't call me again.
Wakaniambia ni wewe ulituanzisha.
And I said, you are the one started it.
Na unajua ni kitu kikuudhi imekuudhi.
You know, one thing is just pity, it's just feel pity.
Nikaifunga na nikaacha.
And I just closed it and I left it.
Sasa baada ya miaka kadhaa iliyopita tukakutana na mtumishi wa Mungu.
So after a few years to come, and then I meet a minister of God.
Kumbe na ile miaka
And he also, those years, 2001, and God spoke on over Africa.
2001 pia Mungu akamzungumzia kuhusu Afrika.
Naye akaanza na njia yake.
And he started in his own way.
Lakini kupata watu pia ni kazi ngumu.
So to get people, it was very hard.
Juu watu wengi tuko na mategemezi ya maono yetu.
And that's why people, we are very having vision and our expectation.
Na pia kuna miito ambayo tunaitwa katika taifa letu.
And we have our calling upon our nations.
Na hapo ndio nikaanza wakati tulijuana, wakati tukafahamiana, akanionyesha vile unakuwa wa maana katika taifa lako na vile utaanza kuwa wa maana katika mataifa mengine ya Afrika.
And this is the time, by the time I know him. And he shows me the way he'll be honored in your nations, and you'll be honored in another nation of Africa.
Na nikaona kumbe kuna urahisi.
And I see how it's very easy.
Nikaona mahali nilipoondoka na nikaona mahali nilipoweka gharama, na nikaona hapa kuna njia.
And I say the place where I left and the place where I put a cost, and there is a way out.
Najua leo akisimama atatubariki,
And when he stands here, I know he will bless us here.
maana atakurahisishia kupenda mwingine.
Because he will give you the easiest way to go further.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo nikija hapa nina heshima kwake.
And I know when I came here, there is a honor from him.
Nina heshima kwake.
There is a honor from him.
Ninamheshimu kwa sababu ya Mungu kuwa pamoja naye, maana aliifanya ikawa rahisi.
And I honor him. And I respect him. Because God is with him. Because he makes it very easy.
Na kila mwaka mwezi wa 9, wiki ya kwanza, sisi wote hukutana Uganda.
And every year, in the month of June, the first week, all of us, we meet there at Uganda.
Kila mwaka tunakutana Uganda.
Every year, we meet at Uganda.
Mwaka huu tunakutana tarehe 2 mpaka tarehe 5, siku ni 4.
This year, we meet at the 2nd until 5th.
Na ni siku za kiajabu.
And it's a very miraculous way.
Nimekutana na watu wa Afrika mataifa 40 na tumeomba pamoja.
I met many of Africa, 40, almost 40 countries.
Nikaona ile kitu niliyokuwa nafanya, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko, na Mungu yuko pamoja nasi.
And we prayed together. I saw the same thing that I was doing. There is a changes. There is a changes. There is a changes and transformation. And the God is with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya pili, nikapata mtazamo mpya wa mambo.
The second things, I found myself to receive a vision.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtazamo mpya wa mambo nikaupata pale,
The second thing, I got a sight of new things.
na nikaona kumbe Afrika tuko na vitu vyote vinavyohitajika.
And I see that Africa, we have everything that we need.
Amen.
Amen.
Mara mingi tumeuziwa maono
Many times we have been sold our visions.
na kama sana kwa masomo yetu.
It's like the way that as sermons.
Masomo yetu yamekuwa yakiegemea upande mmoja,
Most of our sermons just depend on one side.
lakini si upande wa Mungu,
But it's not from God's side.
kwa sababu wanataka tufikirie na mawazo yao.
Because they want us to think from their thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi naitwa Rufus Moturi.
I am called Rufus Lutui.
Moturi.
Rufus Mutui.
Yes. Nimezaliwa Kenya.
I was born at Kenya.
Nimelelewa Kenya.
I was grew up Kenya.
Na nilipozaliwa sikuzaliwa kwa jamii ya watu wameokoka.
By the time that I was being there, people that are not being born again.
Mimi nilizaliwa kwa watu, mimi nasema ni uzao wa Joshua.
I say it's from the offspring of Joshua.
Watu walikuwa busy wakitafuta mali.
People, they are very busy to look for wealthy and money.
Joshua alikuwa anatafuta mali kwa wana wa Israeli.
Joshua was looking for money from people of Israelites.
Na kwa hivyo ndio aweze kugawanya nchi ya Israeli.
And so that we can divide the country of Israelites.
Kwa hivyo wazazi wangu walikuwa kina Joshua.
And all my parents were like Joshua.
Walikuwa wanaamka mapema, wanaenda shughuli zao za kazi na biashara.
They would just wake up early. They go to their own works and their own business.
Kwa hivyo mimi kuingia kwa kanisa, nikijua ninaingia kwa kanisa, niliingia na miaka 14.
So I was going to church. I know when I go to church, by the time that I was 14,
Nikasikia kitu tofauti sana.
I felt something new.
Nikashindwa kwani ilikuwa wapi?
I know that what were these things was be.
Kwa sababu kwetu watu walikuwa busy, wako wanaenga shughulika kanisa.
Because on my family and my parents were very busy looking for money in life.
Alafu Mungu akawapenda, akawabariki, wakaanza kuwa pia wapenda pombe kidogo.
But God was blessed them and was us to looking for alcohol and drinking.
Na wakawa wananywa pombe
And they're just using alcohol
na walikuwa wanafurahia hiyo maisha yao.
and they're just celebrating that life.
Kwa sababu kama ni gari tulipata kwetu, maisha ilikuwa mazuri, lakini hatukuenda kanisa.
Because if cars they were just having, life was good, but we didn't go to church.
Kwa hivyo nilipoingia kanisani siku ya kwanza, nilishangaa sana kuona mtumishi wa Mungu anapiga kelele, wakati huo anaruka.
So by the first day I went to church, I was very amazed when I see the minister of God was shouting.
Nashindwa nini inamsumbua yule mzee.
And I say, what's wrong with this minister of God?
Kumbe injili kaingia, inabadilisha hata mawazo yako, inafanya unasahau asili yako.
That is how the gospel enters me and change even my thoughts. And I forgot even my origins.
Na kwa hivyo nilipoendelea kwenda kanisa nikiangalia, nikiangalia,
And that's the time I was going to church further and further.
Yesu alikutana na mimi kwa njia ya kiajabu sana.
And Jesus visited me in a miraculous way.
Niligonjeka, Na nikapelekwa hospitali nzuri nzuri Kenya, maana wazazi walikuwa na hela.
I was very And I was very sick. I was being put into the hospitals.
Na kwa miezi 9 sikupona.
For almost 9 months, I was not being healed.
Tatizo langu lilikuwa kwa mgongo.
My challenge was in a back point.
Kwa hivyo singesimama, singeoga mwenyewe.
And I was not being able to stand. I was not being able to shower.
Kwa hivyo ndugu kaka yangu alikuwa ananiosha na maisha ilikuwa magumu.
My own brother was showering me when the life was very tough.
Na wakati ilishindikana hospitali, barua iliandikwa,
And that everything was being hard in hospital, and the letter was being wrote.
nikatumwa Ubelgiji nikatibiwe mgongo,
It was sent to Belgium to supposed to be treated my backbone.
lakini bado hakukuwa na njia.
But also, there was no any way out.
Daktari mmoja mzuri sana akaambia mzee baba yangu, hii kitu mmechunguza kwa kiasili?
Only one doctor, and he spoke to my father. These things, have you looked it in a local way?
Na akamuuliza kiasili gani?
And my father asked him, in which local way?
Kwa sababu walikuwa busy, wajui kitu yoyote.
He did not been able to know anything, was busy.
Wakaambiwa kuna waganga.
And they said, oh, there's a sorcerers and witch doctor.
Wakauliza mganga tutapata wapi?
Where can we get these sorcerers?
Na sasa hizo tunaambiwa hivyo, nilikuwa Nairobi Hospital,
And the time that I was in the hospital, and it was very good hospital, very clean and neat.
na mahali pazuri sana, pasafi, alafu unaambiwa uende kwa mganga.
And they told you you're supposed to go to the witch doctor.
Sasa nilipotolewa hapo, nilipelekwa kwa mganga
So they took me to the hospital and they went to the witch doctor
kwa kitongoji duni.
from their own place there.
Kuna kitu inaitwa Mathare.
It's called Madale.
Tukapata mganga.
And we meet the witch doctor there.
Aliponiona hivi akasema huyu hawezi ishi siku 5.
When he saw me,
Hawezi ishi siku 5.
he will not be able to live for 5 days.
Na akasema katika hiyo siku 5 atakuwa na uchungu mwingi.
And within that 5 days, he will be very pity.
Baba na mama wakakasirika, wakaenda kukunywa.
My father and my mom, they were very angry.
Wakiwa huko kwa kukunywa, unajua mtu akiwa na hasira na kitu yenye uko nayo ndio unabeba.
You know, when you just feel angry, people, they just can carry anything.
Wakashirikisha watu wote.
They just share to everybody.
Hapa mtoto wetu amegonjeka na mganga amesema hamalizi siku 5.
And even our own child is very sick, and why they say they cannot live for 5 days.
Mlevi mwingine akamwambia ninajua mganga mwenye nguvu kushinda huyo.
And I know that another witch doctor says, I know there is another witch doctor who can help.
Na kwa hivyo nikatolewa hapo usiku huo huo, tukasafiri kilomita 300,
And they took me at that night. We traveled for almost 300 kilometers.
tukapata mganga mwingine.
And we meet another witch doctor.
Na kwa sababu ilikuwa asubuhi siku nyingine,
It was very morning in another day.
ule akaniangalia akasema huyu amalize siku 4.
And he looked at me and says, he will not go further for 4 days.
Na kwa hivyo siku zinapungua.
And the old days have been just become down.
Akasema hata nifanye nini, huyu hawezi maliza siku 4.
No matter how do anything, it won't last for 4 days.
Sasa tuliingia kwa gari, hakuna mtu aliongelesha mwingine.
We go to the car, no one spoke to me again.
Juu hiyo hata mimi nilisikia.
And even that I felt myself.
Na nikajua ninakufa.
And I knew that I'm going to die.
Sasa nikatolewa nikapelekwa nyumbani, na nikakuwa napikiwa chakula naachiwa hapo kwa nyumba, watu wakiongojea nife.
And they took me to home. They just cooked for me and left everything at home. And everyone was waiting me to die.
Siku ya kwanza, ya pili, siku ya 4 ikafika, sikufa.
The first day, the second day, the fourth day reached, I didn't die.
Wakaona hiyo 4 imeisha, 5 ikaingia, sikufa.
And the fifth came, I didn't die.
Siku ya 8 kulikuja na wachungaji wakiomba door to door.
The eighth day, there come pastors there. They would just pray to door to door.
Na kwetu kulikuwa kumefungwa, lakini nilikuwa ndani.
And our place was being closed. And I was inside there.
Wakasema tumeambiwa hapa kuna mtu.
And they said there is a somebody here.
Wakaanza kuongea wakiwa kwa nje, lakini wakaomba ombi.
And they just spoke from outside. And they just been praying.
Wakasema hutakufa, utaishi, uyasumulie makuu ya Mungu.
And they say, you'll never die, you will live. And you testify the goodness of the Lord.
Haleluya. Kitu ya kustajabisha, sikujua hiyo ni neno la Mungu.
The thing that's amazed, I didn't know that it was from the word of God.
Sikusoma Biblia, lakini maneno yao yanatimia.
I didn't read the Bible. Their words, it's just been fulfilled.
Ni miaka 40 na kitu na bado sijakufa.
It was many years, 40 almost years, and I didn't pass away.
Ya pili, walipotoka, mchungaji mwingine akakutana na mama yangu, akaita mama yangu kwa jina, akamwambia mama, Mama Naomi, kijana yako atatembea leo, kama utaturuhusu tumuombee.
The second thing, when they just come out, another pastor, he just met my mom, and he called my mom by her name, and he told her, you Mama Naomi, your youth, your son will walk today. If you allow us to pray for him.
Mimi ni ishara ya maombi.
I'm the witness or the testimony of this prayer.
Leo hii unaniona nasimama hivi kwa kawaida, ninainama, kuruka na ruka.
I'm walking here because it was not normal. I was being able and to stand up.
Miaka yote nimeruka kwa sababu kuna nguvu za Mungu.
All those years I was being able to jump because there is a power of God.
Injili si mchezo.
The gospel is not just a dancing.
Injili ni ukweli.
The gospel is truth.
Na kutoka hapo nilipoona nguvu za Mungu zinashuka,
And from that time I saw the power of God that came down.
nikashikana na Yesu.
And I just hold to Jesus.
Nikasema huyu ndio wa kweli.
And I say, this is the true one.
Madaktari wameshindwa, lakini Yesu ameweza.
And the devil has been failed, but Jesus has overcome everything.
Hata wa leo Yesu ni Bwana.
Even today, Jesus is the Lord.
Haleluya.
Wakati nilikuwa najiandaa na kuombea mkutano huu,
By the time I was preparing myself to this meeting,
nilikuja nikapewa neno la Mungu. Wacha sasa niingie hapo na niende kwa haraka kwa sababu siku yetu ni fupi.
I was given this, the word of God.
Nilipewa ujumbe
I was being given this message.
na huu mstari ni mwepesi sana kwa miaka yangu ya zamani.
It's very easy scripture for those years.
Miaka ya 94 nilikuwa naupenda sana.
In 1994, I loved this scripture.
Na wakati huo nilikuwa nauona ukiwa mstari mrahisi.
And I saw it, it was very easy scripture.
Lakini leo ni wakati huu ambaye umri umeenda ninauogopa.
But today, my age goes, I'm very fear of it.
Ni Mathayo 6:6.
The book of Matthew 6:6.
Mstari wa rahisi sana. Uko na ya Kiswahili?
Yes. Yes, there is Swahili.
Nisomee kwa Kiswahili.
Okay.
Mathayo 6:6.
Mathayo 6:6 inasema, bas bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amen. Atakujaza, atakulipa kwa wazi. Haleluya.
Hallelujah.
Huu mstari si mwepesi kwangu sahihi.
This verses is not easy to me.
Na nilipopewa
And the time I was being given this, I will start to ask myself,
nilianza kujiuliza, ni ufikirie kama miaka ya zamani ama kama miaka ya sahi.
will I think or will I take it as those years or as this recent time?
Na nikafikiria, nikaanza kukumbuka vitu viwili.
And I thinking upon it, and I get two things.
Nimeendesha gari miaka mingi
I drove the car for many years,
na sijafanya ajali.
and I didn't got any accident.
Na nikaanza kujiuliza kwa nini sijafanya ajali.
And I still ask myself, why did I ever get accident?
Nikapata hii jibu bado.
And I get the question answer here.
Wakati umeshika gari na ufikirie vitu vingine,
The time when you're holding the car or the steering and you're thinking for others, that's where the time you get accident.
hapo utafanya ajali. Kwa hivyo kitu ambaye hii mstari unaniambia,
So the thing that this verse is telling me,
najua kwa Kiingereza ni focus.
I was supposed to focus.
Hallelujah. Sijui ku focus kwa Kiswahili.
Kuwa makini.
Tia nia.
Kutia nia, kuwa makini.
Focus.
Yes, tia nia.
Unajua ukiwa na kamera ni kulenga.
Kulenga.
Asanteni. Unajua Kiswahili kilianzia hapa. Wakati uko na kamera, ukitaka kupiga picha lazima uangalie mwangaza.
By the time you have camera, if you want to take a picture, you are supposed to look for the light.
Usipopiga picha na mwangaza mzuri, utapata umbo ambaye haikai vile unataka,
If you don't take a picture with a good light, you get not a good picture.
na utakosa kujua ni nani huyo umepiga picha.
And you don't be able to know who's the one who took it.
Huu mstari unatuambia tuwe na focus ya Mungu.
These verses tell us we're supposed to have focus to God.
Kuna vitu vingi inakuvutia kuwa na focus tofauti,
There are so many things that brought you to have focus.
na hivyo ndivyo vimetuondoa katika focus yetu na Mungu.
And this is the one that took away us from focus to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wimbo Kenya tunaupenda,
There is a song that is we love.
sijui kama hapa unapendwa sana, lakini nimekuwa nikiuogopa.
I don't know if this place has been loved and I fear for it.
Tumekuwa tukiimba wimbo Mungu ni mmoja tu,
We have been saying it, God is only one.
Baali ameanguka,
Bahali was fall down.
na Ashera ameanguka.
Asherah fall down.
Na Baali alikuwa anajengewa madhabahu,
And Bahali was being built an altar.
na alikuwa mungu wa mali.
And he was a god for material things, of water.
Mali
Worthy.
alikuwa wa wealth, is a god of wealth.
He was a god of worthy.
Na Ashera alikuwa ni god of fertility.
And Asherah was god of fertility.
Tukisema ameanguka tunamaanisha.
When we say fall down, we mean it.
Kwa hivyo kumaanisha kwetu si kuangalia hizo miungu,
The way we mean it, we don't look for those gods.
ni kuangalia Baba.
We look upon the Heavenly Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapoleta altar yetu ya Afrika,
When we bring our altar in Africa, we want to look upon the Father,
tunataka kuangalia Baba. Si msaada wetu unatoka wapi?
not where our help comes from.
Kuna watu wanatusaidia.
There are some people who help us.
Sisi kama kanisa, sisi ndio nguzo ya Mungu.
We as a church, we are the pillar of God.
Sisi ndio Mungu anategemea.
We are the one God depends on.
Sisi ndio Mungu anataka kufanya kazi na sisi.
We are the one God wants to walk with us.
Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu hapa tuko na rais wa waokole,
And I thank God so much because here we are the president of pastors and priests and apostles, because he's the one helping us to give us a voice and to restore us with the power and the redemption.
kwa sababu atatusaidia kuwa na sauti na kuturejesha kwa nguvu na mamlaka. Maandiko mimi nikisoma kwangu mimi ninaona kazi ya Yesu Kristo pale msalabani.
When I read I, myself, and I see the work of Jesus Christ from that close,
Mara mingi tumekiri alikuja kwa dhambi zetu,
many times we confess it, we kill, it came us from our own sins.
lakini maandiko yanasema zamani watu walichinja kondoo na wakatakaswa,
But the scriptures tell us people, they just slaughter the animals and they've been cleansed.
lakini Yesu akasema mimi nimekuja mimi nimekuja mupate uzima na uzima tele.
But Jesus says, I came so you can have life and abundant life.
I wish naweza kosa kuguza huo mstari. Uwe na uzima tele,
So you can have abundant life.
kumaanisha hatuishi maisha ya kawaida.
So that means you're not living a normal life.
Tukilenga kuwa kwa maono yetu kwa Mungu,
But making our vision from God, our life is not normal.
maisha yetu sio ya kawaida. Tutaishi maisha ya kipekee, maisha ambayo imejaa nguvu za Mungu.
We will live a unique life. The life that is full of God power.
Pakija mtu tajiri karibu na wewe, hutaangalia utajiri, utaangalia Mungu.
As the way when he comes the rich man upon with you, you won't look upon his wealth, you will look unto God.
Mungu anayeona maono yako.
The one God who sees his own vision.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa hivyo Yesu akaangalia akasema, mimi nimekuja mpate uzima.
If Jesus says, I came so you can have life.
Anapokufa msalabani anasema tusamehewe ili tupokee uzima na uzima na uzima tele.
And when he died on the cross, and he says, we've been forgiven so that we can receive the life and the life and the life for fullness.
Tumemiss uzima.
We believe in life.
Tumekuwa tukimiss uzima na tukakuwa tukiangalia mambo ingine ambayo maandiko yanasema tukitafuta ufalme wake
We miss the life and we look on other things. That's what the Bible says. We look upon his throne.
mengine tutazidishiwa.
The less of things will be a privilege to us.
Afrika sisi ni matajiri.
Africa, we are rich.
Tanzania nyinyi ni matajiri,
Tanzania, you are rich.
lakini tunaishi kama maskini
But we are living like a poor.
kwa sababu malengo yalibadilishwa.
Because the vision has been transformed.
Tulibadilishwa malengo.
We has been transformed the vision.
Kanisa sisi tunaweza fufua.
Church, we are supposed to be able to resurrect.
Maandiko inasema tuponye wagonjwa,
The Bible says can heal the sick.
tuwainue wenye, tuwatakase wenye ukoma na tuinue wagonjwa.
We can lift the leprous. And we can lift the sick.
Hatuwezi fanya hiyo kazi kama focus yetu imepotea.
We can't do all this work if our focus has been vanished.
Lazima turejeshe focus kwa madhabahu
We must restore the focus to the altar so that we can look upon to the Father.
ili tuangalie Baba na tujue tuko na Baba.
And we can know that we have a Father.
Tuko na Baba.
We have with the Father. We can love one another.
Tupendane moja na mwingine, tutingishe ngome.
We can make all the throne to shake them.
Hakuna giza katika Baba.
And no the darkness upon the Father.
Hakuna giza katika Baba.
No darkness upon the Father.
Focus yetu iwe kwa Baba.
Our own focus to our Father.
Focus yetu iwe kwa Baba.
Our focus should be into the Father.
Maono yetu iwe kwa Baba.
And our vision should be to the Father.
Nguvu zetu zinatoka kwa Baba.
And our strength will come from the Father.
Ukiwa na Baba huwezi ona njaa.
When you have a father, you can never be lacking all main hunger.
Hauwezi ona njaa.
You can't see any hunger.
Hauwezi kosa fees.
You can't lack any fees.
Hauwezi kosa nauli ya ndege.
You can't lack any transport fee.
Hauwezi kosa kitu.
You can't lack anything.
Vitu vyote ni vya Baba.
Everything is from the Father.
Hebu sikiri hiyo, sema vitu vyote ni vya Baba.
Say everything is from the Father.
Angalia jirani yako, mwambie vitu vyote ni vya baba yangu.
Look onto your neighbor, tell everything is from my Father.
Kama unaamini, hebu ambia mtu na umwambie kwa kuamini, vitu vyote ni vya baba yangu.
If you believe, and tell it by your own belief, tell your neighbor that everything is from my Father.
Haleluya. Tunahitaji kuangalia Baba.
We need to look upon our Father.
Baba ako na vitu vyote.
Father, He has everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Focus yetu ndio siri yetu.
Our focus is our own secret.
Ha. Unajua unaweza angalia vitu zingine unategemea rafiki yako,
You know, you can look upon another thing and depend to your friend.
utegemee ndugu yako, utegemee baba yako, Lakini kwa imani tunamtegemea Mungu.
You can depend on your neighbor. You can depend on your father. But also by faith, we depend on God.
Mambo ya imani tunataka Baba.
Everything from we need Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ya imani tunataka Baba.
Things of faith, it's need Father.
Angalia jirani yako mwambie mambo ya imani tunataka Baba.
Look your neighbor, say, things of faith, it's just need Father.
Tunataka Baba.
We need Father.
Na tunahitaji Baba.
And we need Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi wa Afrika kulingana na maandiko ni sisi tutaleta amani dunia nzima
We as Africa, according to the scriptures, we are the one who going to give peace in Africa.
kulingana na maandiko.
According to the scriptures.
Mitume ni sisi tunafaa kwenda kuwapelekea amani
Apostles, we are supposed to go to give them peace.
hata Israeli, hata China, hata Uchina, ni sisi tunafaa kupeleka amani.
Even Israelites, even China, even China. We are supposed to give them peace.
Lakini lazima tuondoe focus waliotuweka.
But we're supposed to remove our focus that they've given us.
Focus waliotuweka.
The focus that they've given us.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukiondoa ubaki na Mungu, ubaki na Baba, utatetemesha kila kiwango cha utaua.
If you remove and you remain with God, and you remain with the Father, and you will shake in the level of everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii tutaifanya namna gani?
And how we're going to do this?
Sisi kama Waafrika tutengeneze madhabahu ambayo tutakutana, tuwekane nguvu, tuinuane katika jina la Yesu.
If we as Africa will make sure we make our own altar. We'll build the altar and they will meet and we'll make a strength there. We will lift each other in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna urahisi wa kuwa kitu kimoja,
There is the easiest way to be one,
lakini ina kazi.
but there is a work.
Unapokuwa mmoja na mwingine, usiweke focus kwa maisha yake.
If you are just one with another person, don't put a focus to that person.
Weka focus kwa Yesu Kristo.
Put focus to Jesus Christ.
Yesu anatosha.
Jesus is enough.
Yesu anatosha.
Jesus is enough.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi nilipoombewa wakati nilikuwa mgonjwa, yule mchungaji aliyeambia mama ati ya kwamba huyu kijana atatembea, walikuja nyumbani na akaniekelea mikono na akaomba, na alipomaliza akaniambia niletee maji ya kunywa.
I was the time when I was being prayed by the time I was sick. That pastor was talking to my mom. At this time, this young man will walk. They come at home and they just lay hand upon me and they prayed. And the time we finished, and he said, I bring the water.
Hakuniambia simama kwa jina la Yesu.
And he says, no, just walk in the name of Jesus.
Yeye aliomba tu na akaomba tu, amenishika.
He just prayed. And he just prayed by the time he lay hand.
Alafu baada ya kumaliza akaniambia niletee maji ya kunywa.
After that, and he just bring the water.
Mimi sikuwa nimetembea kwa mwaka mzima, sikuwa nimesimama kwa mwaka mzima.
I was not being able for walking for 1 year. I was not being able to stand for 1 year.
Nikasimama, nikatembea, nikaenda jikoni, nikichota maji, ndio nikakumbuka sikuwa natembea.
And I stood up, and I walked, and I took water. By the time I pick water, and I become to my own sense, I was not being able to walk. And I thought,
Nikafikiria, nikaona hata hiyo maji sipeleki tena. Nikaanza kurukaruka, nikakimbia, nikaona kumbe kuna uponyaji.
and I would start to jumping. And I run and run. And no, there is a healing.
Hakuna sarakasi, hakuna vile ati ninakasikia, ilikuja tu kivyake, na ninaamini huyo Mungu yupo.
There is no anything that I was being able to feel. It just came in, that's how the way it came. And I believe that God is here.
Kitu moja Mungu amenizima ni wale nimeombea, niseme ushuhuda wao.
One thing that God has shut me
Kusema ushuhuda wa wale nimeombea,
to give the testimony for those I prayed for.
kwa sababu hiyo ni ushuhuda yao.
Because those is their testimony.
Wakija watolee ushuhuda, utaona nguvu za Mungu zipo.
When you see Kenyans, they give testimony, you see the power of God is there.
Focus yangu ikaingia, ikaanza kunisumbua.
My focus just came in. And the start just makes me not, it's not easy to give a focus to it, Father.
Usifikiri ni rahisi kukuwa na focus kwa Baba. Ilikuja ikaanza kunisumbua namna hii.
It came and started to stab me this way.
Kwenu kuna mchungaji?
In your place, there is any pastor?
Nikasema hapana.
And I say no.
Unaona vile mtu anajisemezanga mwenyewe.
You see the way God has started to speak himself.
Kumbe si mimi najisemeza na mwenyewe, ni shetani analeta ujumbe.
It's just that I thought it's the devil just brought this message.
Shetani huleta ujumbe.
And that's the time he brought this message.
Sasa shetani akanikaribia akaniuliza, kwenu kuna mchungaji?
And the devil starts asking me, in your place there is a pastor.
Utafanana mchungaji mgani?
In which pastor you be resemble with?
Nikaangalia nikaona kweli hapa hii kazi sio jamii yetu.
And I look, it's truly no, there is none of them. No, it's none of our society.
Nilikuwa na kanisa mbili wakati naulizwa na shetani hivyo.
There are just only two churches. I was that time devil asked me, and I just left those churches.
Kwa hivyo nikaziacha. Nikarudi maisha yangu, nikaanza kufanya kazi.
And I back to my own normal work.
Kwa sababu shetani amezungumza na mimi.
Because the devil spoke to me.
Na mimi wakati huo nilikuwa mchanga.
And that time I was very little.
Nilikuwa nahitaji kufanyiwa ordination.
I was supposed to be ordinated.
Na sasa shetani amenihubiria.
And the devil was just spoke to me.
Na mimi nikasema amen.
And I say amen.
Nikaenda kwa reverend wangu akaniambia siwezi kukuordain.
And I went to my reverend and said, I cannot ordain you.
Nataka ushuhuda.
I need a testimony.
Kwenu nani mwingine ameokoka?
In your place, who is any other one's been born again?
Angalia vile shetani sasa ana accelerate.
It looked the way that the devil was just accelerating me.
Shetani akazungumza ya kwanza na mimi mwenyewe, ya pili akazungumza na mchungaji wangu.
And the devil spoke the first, and with me, and he spoke to my pastor.
Kwa hivyo nikaacha na nikaenda biashara na nikaanza kuwa mzuri katika biashara na niking'ara katika biashara.
And I came, and I started to open the business. And I will start to be good in the business. And the time when I was doing the business,
Vitu vinakuja tu, watu wanakopa kopa.
things was just going good and people, they just start to borrow.
Kazi ikaisha.
Everything that's just working there.
Nikaenda maombi kuombea nani?
And I start to pray. And whom am I pray for?
Biashara, si mimi.
My business, not I.
Nikiwa nimenyenyekea kwa maombi, Roho Mtakatifu akatuma wazo, akaniuliza uko pahali nilikuacha?
By the time I was very humble and praying to prayer, and the Holy Spirit just gave me a thought. And he says, the place that I left you,
Nikarejea, nikajikumbuka, nikatubu, nikarejeshewa tena.
and I came back, and I remind myself, and I just forgiveness, and I've been restored again.
Nikaanza uinjilisti, Mungu akanipa kibali, nikafungua kanisa.
And I start again evangelism. And God gave me the favor, and I just opened the church.
Nilipofungua, Roho Mtakatifu akaanza sasa tena kunena.
By the time I opened the church, the Holy Spirit started to minister.
Hapo ndio nilipata mtu akakuja akaniordain bila maswali.
And at the time I start to receive a ordination without any question.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu focus inabadilikanga.
Because the focus has been diverted.
Tusiseme focus si kitu kubwa.
Let's not say the focus is not a big thing.
Ni kitu ngumu.
Focus is very hard thing.
Kuweka focus mahali pamoja ni kitu ngumu.
To put focus in one thing, it is very hard.
Huwa tunaimba wimbo, malaika wanainama, wanainuka
We have been singing this song. Angels that have been bowed down and lift
mbele za kiti cha enzi.
before the throne.
Wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka mbele za nani?
They bow down and they stand up. They bow down and they stood up before the God.
Mbele za Mungu. Hiyo ni focus.
That is focus.
Hey, it is not an easy one.
It's still easy.
Si, ni ngumu. Hebu fikiria, uko tu mbele za Mungu, kazi yako tu ni kuinama, kuinuka, kuinama, kuinuka.
You can just think you are before God. Your thought, your duty is to bow and to stand up and bow and to stand up.
Alafu anasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
And they say you are holy, you are holy, you are holy.
Hiyo si ni marudio sana?
You know, this is very repetition.
Wewe utaweza?
You'll be able.
Utaweza hiyo marudio?
You'll be able to do this repetition.
Wenzangu, tutaweza?
My fellow, will you be able to do this?
Kiswahili yangu ni ya Kenya, najua si rahisi.
My Swahili is from Kenya, that's why I know it's very easy.
Nikiharibu mnanisaidia. Mnanielewa? Amina. Karibuni sana baraza la askofu.
You're welcome, the member of our bishops.
Tunanyenyekea katika jina la Yesu.
We are humble ourselves in Jesus' name.
Amina. Ni heshima kuwapokea.
It is very honor to welcome them.
Amina.
Amen.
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 Tupigie maaskofu makofi.
Let us give applause to bishops.
Mmepiga wengine, wengine wakaacha. Ni heshima wa maaskofu kupatikana.
It is very honor for bishops to be here.
Amen. Na kwa hivyo nilikuwa nazungumza kuhusu focus.
Amen. And so I was been praying for, I was talking about focus.
Vile malaika winama, wanainuka.
The way that angels have been bow, they were stood up.
Wanainama, wanainuka.
They bow, they stood up.
Wakirudia tu mstari mmoja.
They just continue this verse.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa mabwana.
Holy, you are holy, you are holy, is the Lord of Lords.
Hiyo focus utachoka.
That focus, you'll be tired.
Kama mwanadamu utachoka.
As a human, you'll be tired.
Hata ufanye nini? Mimi nilichoka, nimewaambia ushuhuda wangu.
Even if you do anything. I felt myself tired. That's my testimony.
Nikachoka tena.
And I was very tired again.
Na haikuwa rahisi.
And it was not easy.
Hata wa leo ninajua si rahisi.
Even if today it's not easy.
Na kwa hivyo ndio nilisema mimi niliposoma huu mstari
And the way I said it, the time I was read these verses, and I thought it's very easy.
nilikuwa nafikia ni rahisi miaka ya zamani, lakini leo si rahisi.
And those back years. But today, it's not easy.
Haleluya.
Hallelujah.
Si rahisi kuweka focus kwa Mungu, kuweka focus kwa Baba si rahisi.
It's not easy. To put focus to God, to put focus to Father, it's not easy.
Na kwa hivyo nakuja kuwabembeleza ndugu wenzangu, kwa sababu Tanzania ni wa ndugu zangu.
And you find others, you just pity them. In my fella. You know, Tanzania is my neighbor.
Nikifuata watu wetu wa zamani, ninakuta kuna wazazi wetu kutoka Wamasai, na Wamasai ni wa Tanzania.
If I follow the people from our back, there are parents from Maasai tribes, yeah, Tanzania also.
Kwa hivyo ninajua damu yetu hapa ipo.
So I know our blood also is in Tanzania.
Na kwa hivyo kwa hisia na kwa mapenzi ninawaomba tuweze kuweka focus kwa Baba.
So by feeling and for the love, I plead you for all of us, put focus to our Father.
Yeye ndio mwanzilishi wa vyote.
He is the source of everything.
Yeye ndio mwenye nguvu zote.
He is the one who strengthens everything.
Na yeye hakuna kitu anakosa.
There is nothing he can lack.
Kuna mama mwenye nilikuja nikajua kwa imani.
There is the one mother I know him from faith, by faith.
Alikuwa mke wa bishop.
He is the wife of Bishop.
Na huyo mama Mungu alimbariki mahali nililelewa.
And that mother, she was being blessed.
Alipata watoto 14.
She will just receive 14 children.
Na Mama alikuwa kazi yake ni hapo kwa boma,
And this mother, her work, it was just there at her home.
na mume wake alikuwa bishop,
And even her husband was a bishop.
na maaskofu wa hapo awali hawakukuwa na hela.
And the bishop of those places, they don't have money.
Huyo askofu alikuwa anaenda na baiskeli,
The bishop was just cycling the bike.
na mimi nikiwa form 1 niliweza kununua baiskeli mwenyewe.
And I, by the time I was in Form 1, was able to buy the bike.
Sasa unaona akili yangu inakimbiaga, kwa hivyo inaweza niondoa kwa focus haraka.
You see my mind now. It's just running. It can just put out of focus at anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sasa nilikuwa niko na baiskeli na askofu ako na baiskeli.
So by the time I was having the bicycle and I saw the bishop, they were having the bicycle.
Tukienda mahali askofu ana kanyaga yake na mimi na kanyaga yangu.
When we go some places, a bishop is there and I was there with my own bicycle.
Lakini pale nyumbani kulikuwa na muombezi.
But that time on our place, there was a prayer.
Mama na alikuwa hajasoma.
Why? And my mom, she was not educated.
Not my mom, huyo mama wa askofu.
That's a bishop woman, she was not being educated.
Na lakini maombi alikuwa anafanya ilikuwa inafanya kazi.
And all the prayers she was being offered, it was very working.
Na alikuwa anaomba maombi mengine, mtoto anafukuzwa shule anaambia Mungu uko na ndovu.
And when she prayed, even the child was being fired from the school, she can pray, and this thing is not being helpful.
Anaambia Mungu, hii ndovu hainisaidii. Kwa nini usiuze inisaidie sasa?
Why can't you sell it so it can help me?
Imagine hiyo ndio maombi ya mama.
And that's how her prayer.
Kwa sababu wanafunzi wamefukuzwa shule,
Because the student been chased away from school,
lakini yeye maombi yake ni kwamba Mungu uko na ndovu hainisaidii, uza moja nipeleke watoto shule.
but her prayer is this: God, you are, it doesn't help me. Just sell one so that I can put my children to school.
Na kila maombi, kila ombi lake Mungu alisikia.
Every prayer of her own, God was being able to answer.
Hizo za ndovu Mungu alisikia. Kuna nguvu kwa maombi.
There is a power in prayer.
Lakini tumechoka kuomba, maana tunataka tuombe na staili fulani.
But we have just been tired to pray, and that's why we want to pray in another style.
Ule mama alikuwa anaomba hivyo.
And that woman, she was being able to pray that way.
Hiyo siku asubuhi akiomba, by saa 7 alikuwa anapata hela.
Every morning that time she was praying, at that AM, she was receiving money.
Na mama hakuenda kilomita 10 kuangalia jirani.
She was not go even 10 kilometers to look for anything.
Watu walitumwa na hela na Mungu, wakamletea hela, wakampea pesa.
People that have been sent by God to come to give money. They brought money to her. They give her money.
Huyo mama ndiye alisomesha watoto wote 14 na akawaingiza chuo vikuu, na wengine wamefuatana hivi.
And that mama, she was just given to honor school 14 to school and put them to university. And the others, they have been close, close.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ombi tulienda kumuuliza mama, hebu tusaidie, wewe unasomesha watoto 14, huna kazi, uko tu nyumbani ukitupikia, lakini ni wewe unalipa.
The prayer that we go to ask her, help us. How did you start all these 14 children of yours? You don't have a work? You're just there at your home, just serve home. You are the one just paying the school fees.
Huwa tunaenda na bishop, tunaona bishop akipewa 200
We just go with the bishop. We see the bishop when given 200 of Kenya.
ya Kenya, hata kama ni zamani, lakini haikuwa inatosha, haingetosha.
If it was very old, it was just not enough. It was not being able enough.
Lakini kumbe yule mama akiomba, Mungu anaweka watu mioyo, wanamletea hela, watoto wakasoma.
But by the time that woman she was praying, God was just giving people's heart, they give her money. And people have been going to school.
Leo hii tuko na bishop watatu kutoka kwa jamii yake,
And now today we have 3 bishops from his own society.
kwa sababu ya uombezi.
Because of our prayer.
Tu focus na maombi.
Let us focus with prayer.
Hakuna ombi Mungu hasikii.
There is no prayer God is not answer.
Kila ombi Mungu anasikia.
Every prayer God can answer.
Badala ya kuongea kwa mtu mwingine, omba.
If before talking to another God, just pray.
Badala ya kushiriki shida yako, omba.
Just before asking for your need, just pray.
Tuko na Baba.
We have a Father.
Tuko na Baba.
We have a Father.
Anasikia maombi.
The one who hears our prayer.
Focus yetu iwe kwa Baba.
Our focus is supposed to be to Father.
Anatufahamu.
He knows us.
Biblia inasema anajua hesabu ya nywele zetu.
The Bible is telling us, He knows even the count of our hair.
Sasa hiyo ni ya nini?
That's how it is.
Tuulizane tu kweli. Hesabu ya nywele ni ya nini?
Let us, we can ask ourselves, the count of our hair, how is that?
Ya nini hesabu ya nywele?
How the count of our hair, how is that?
Kumaanisha anakufahamu.
He means that He knows you. He knows you.
Anakufahamu. Yeye ndio mwenye kukuumba.
He is the one created you.
Kwa hivyo patie shida zako.
Just give Him all your needs.
Ako mkarimu kutosha na kubadilisha hali zote katika maisha yako.
He is very close to help. And He is very heavy to change everything in your life.
Haleluya. Na ndio sababu Yesu akaja turejee kwa focus ya Mungu.
Hallelujah. And that's why Jesus came to restore from our own focus to God.
Hakuna kitambaa ya kuzuia sisi kufika kwa kiti cha enzi.
There is no that can bound us from God just to go to the heaven throne.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hujasikia hiyo nitairudia.
Let me say this if you don't understand.
Kulikuwa na kitambaa, haungeona Baba.
There was a sheet. He didn't see the Father, but now there is not sheet because of Jesus.
Sahi haiko kwa sababu ya Yesu. Kwa hivyo Yesu hakuja kwa
So Jesus, he didn't came because of reason, because of sin.
sababu ya dhambi. Alikuja tupate Baba.
He came to have a father.
Nadhani wachache ndio wameshika hii.
I think few people they don't understand this.
Kiswahili yangu ni mbaya ama ni rejea tena?
My Kiswahili is not good or it's good.
Kuja kwa Yesu kufa msalabani ilikuwa ni kupasua kitambaa iliyonizuia kupata focus ya Mungu.
They came of Jesus to die in the cross. It was just to depart the sheet that bound you to see the focus with the Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa hii hauhitaji malaika sana, unahitaji Baba.
So now you don't need anything. You just need a Father.
Malaika watakusaidia by fire by force, kwa sababu focus iko kwa Baba.
Angels, they will help you by kwa nguvu, kwa moto, because the focus is with the Father.
Siri yetu yote iko kwa Baba.
Our secret, all of us, is from the Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuweke focus kwa Baba.
The greatness and everything put in the Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Na katika madhabahu
And from the altar, there is a priest.
kuna makuhani. Si wewe ni kuhani?
Are you the priest?
Angalia jirani yako mwambie, si wewe ni kuhani?
Ask your neighbor, are you the priest?
Maana maandiko yanasema sisi ni makuhani.
Even the scripture says that we are the priest.
Kwa hivyo wacha kuangalia wengine, weka focus kwa Baba.
Don't look to others. Put your focus to Father.
Yeye ndio Baba wa utakatifu.
He is the Father of holiness.
Yeye ndio asikiaye maombi.
He is the one hear our prayer.
Yeye ndio anajibu maombi.
He is the one answer our prayer.
Yeye ndio anatubariki.
He is the one blessing us.
Yeye ndio anatufanikisha.
He is the one making fulfillment.
Na sababu nzuri zaidi,
Because of good things, everything.
na sababu kubwa tena zaidi, akatufanya Waafrika.
And the great reason he make us African.
Sisi ndio wazaliwa wa amani.
We are the bonds of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto wa Jacob ambaye Jacob alipenda sana
The child of Jacob, the one who loved so much dearly, he was called Joseph.
aliitwa Yusufu. Yusufu alikuja kuishi Afrika.
Joseph came to live in Africa.
Yusufu alikuja kutawala ndani ya Afrika.
Joseph came to rule in Africa.
Unajua tukiandikiwa Misri, Misri ni kila mahali Afrika.
When you know it's, when it's mystery, it's everywhere in Africa.
Kwa sababu watu wengi wanajua tu Misri ile yenye wa British waliweka Misri.
Because people, they think that mystery, the one is there, the mystery, Israel.
Lakini jina Misri inamaanisha watu wenye rangi nyeusi.
Israel, the people that thought the people for the black color.
Kwa hivyo ni sisi.
It's us.
Kwa hivyo Joseph alioa Mwafrika.
So Joseph just married the African.
Akapata naye watoto wawili, Ephraim na Manasseh.
And he got a two child, Ephraim and Manasseh.
Jacob akiwa kitanda chake akasema aletewe hawa wanawake, awafanye wakuwe watoto wake.
And Jacob at the time was in bed. And he said, just bring them. He made them to be their own sons.
Afrika sisi ni watoto wa mfalme.
Africa, we are the child of kingship.
Kuna mtu ameshika hapo. Sisi ni wana wa mfalme.
We are the sons of kingship.
Maana Israel, jina Israel inamaanisha prince, mtoto wa mfalme,
Because Israelites, the name Israelites, it means the priest.
prince, the prince of God.
It's the prince of kingship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na sisi tumezaliwa sasa na mwana wa Israel, akaja akaekelea mikono na akasema hawa ndio watakuwa mashujaa.
And I was been born with the sons of Israelites. And he just lay hands. And he said, these ones, they will be the warriors.
Aliyekuwa mdogo ndio atakuwa na nguvu sana na ndio ataongoza katika urithi wa mali.
The one who just Lord, he will be the strength one. He's the one who's going to read upon the wealth.
Afrika tuna mali, tuna mali.
Africa, we are wealthy. We have wealthy.
Kulingana na maneno ya Israeli, tuko na mali.
According to the words of the Israelites, we have wealthy.
Tusiishi na maisha ya mafikira mabaya.
Don't let us live the life of bad thoughts.
Weka focus kwa Baba na kila kitu nzuri ukapokee katika jina la Yesu.
Put your focus to Father. And everything that's good that you receive. In the name of Jesus.
Tumekandamizwa miaka mingi, wacha ifike mwisho.
We have been oppressed in many years. Let us become to end.
Tuache kufinyiliwa, tuweke focus kwa Baba.
And let us become to end. Let us put focus to Father and look the way Father is going to lead you.
Angalia vile Baba atakuongoza, maana atakuongoza katika nuru ya ukweli, nuru ya uzima.
Because he will lead you in the light of truth, the light of life.
Haleluya. Na kwa hivyo kama Waafrika tunahitajiana, tushikamane, tuache kuangalia focus, huyu kwa nini anakaa hivi, huyu ni kabila gani, huyu ni wa upande gani.
Hallelujah. And that's where the Africans, you need each other. Let us hold each other. And let us put a focus in this one is this one. This one is which tribe. And this one is which side.
Sisi sio watu wa aina hiyo.
And this is not the type we are.
Sisi tumewekwa pamoja na Mungu Baba ili tushushe wingu la baraka.
And let us work together with the Heavenly Father so that we can put the throne in our Father.
Sisi ndio tutashusha wingu la baraka.
We are the one who are going to bring down the presence of angels here.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Imagine serikali inatujengea barabara
Imagine the government build as the Lord.
na kanisa ijengi kitu, ni makanisa tu.
And the church is not building anything.
Tuko na kazi.
We have a work.
Tuko na kazi.
We have a duty.
Tuko na kazi.
We have a duty.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa hivyo kitu ambayo inatuweka nguvu, tukiweka focus kwa Mungu tutajuana.
And the thing that's make us to be strong, when we put a focus to God, we know each other.
Kitu inafanya tusijuane, focus yetu iko kwa mambo tofauti.
The thing that's make us knowing not each other, the focus is the things in the different things.
Kitu itafanya tujuane
The things that will make us to know each other is Father.
ni Baba. Ni Baba.
It's Father.
Angalia jirani yako mwambie ni Baba tu.
Look to your neighbor, it's Father, only Father.
Ni Baba tu.
It's only Father.
Na ndio maana wakati unataka kuongea na Baba, funga vitu zingine.
And that's why the time when you try to talk to Father, God is just surrounds you.
Funga matatizo.
Just close everything.
Funga changamoto.
Just remove every challenge.
Funga washirika.
Just close all your congregants.
Weka Baba.
Just put only Father.
Weka Baba.
Just put only Father.
Weka Baba.
Put only Father.
Na utakapoweka Baba, utakapokutana na huyo mtu mbaya, ubaya itayeyuka.
And by the time when you put Father, when you just meet that enemy, the enemy just been vanished.
Baba ni nuru.
Father is a light.
Baba ni simba.
Father is a lion.
Baba ni sauti.
Father is a voice.
Na mahali unakaa na Baba, matatizo hayawezi kusimama katika jina la Yesu.
And the time when you sit with the Father, every challenge will never stand up. In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunahitaji umoja katika Baba.
We need unity in Father.
Tukutane kwa Baba.
Let us meet in Father.
Tukutane kwa Baba.
Let us meet in Father.
Maana yuko hapa na sisi.
Because He's here with us.
Amen.
Amen.
Yesu, hiyo maneno ya Yesu si rahisi.
Those are the words of Jesus. It's not easy.
Ati wakati unapotaka kusali, ingia chumbani, funga mlango, alafu katika siri zungumza na Baba.
By the time when you want to pray, just go in your prayers, just close the door. In your secret, just talk to a Father.
Focus Baba.
Focus to Father.
Focus Baba.
Focus to Father.
Na mengine yatatatuliwa.
And everything, it shall be solved.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hii kila kitu ni Baba.
This, everything, it's Father.
Angalia jirani yako, mwambie kila kitu
Just look onto your neighbor, tell everything, it's Father.
ni Baba. Ombi yote ni Baba.
All your prayer, it's Father.
Anaweza.
He can be able.
Anaweza. Kama ni mimi ninatembea,
He's able. If I was being able to walk, it's Father.
ni Baba. Ha, ni Baba.
It's Father.
Kama ninaweza kuruka, kuinama, ni Baba.
If I was being able to jump, am I able to squat? It's Father.
Bila dawa.
Without any medication.
Sijasema wewe uache dawa zako.
I didn't say just left your medication.
Mimi sijui imani yako.
I don't know your faith.
Yangu ni yangu.
Mine is mine.
Haleluya.
Hallelujah.
Yangu ni yangu.
My faith is my faith.
Wewe anza kutengeneza uhusiano wako na Baba.
You just put your relationship with your Father.
Wakati atakufikisha kuacha, uache.
By the time when he tells you to left it, you just left it.
Akikwambia usiache, usiache.
If you tell you just don't stop it, don't stop it.
Kwa sababu yeye anazungumza.
Because he himself is the one speaking. He spoke.
Anazungumza.
He is speaking.
Haleluya. Maandiko ni ya ajabu.
The scriptures is
Na kwa sababu leo tuko na mwenye Mungu alipatia maono ya Apostle Frank,
because we are today, we have Apostle Frank, the one who's been receiving the vision,
ili tuweze kuwa na maono ya kuomba pamoja.
so that we can need to have a vision to pray together.
Kitu inanifurahisha wakati tuko Uganda.
The thing that can makes me amazed, by the time we are at Uganda, there was a day we just pray, we told us we were supposed to pray.
Wakati tuko Uganda, kuna siku inafika tunaambia mtu aombe na lugha yake. Uombe na lugha yako, na unachukua microphone unaomba dakika 5 kwa Afrika na lugha yako.
You pray from your own language. You pray for five, you pray for your own language in 5 minutes.
Na vitu Mungu amefanya hii Afrika.
And the things that God has done upon this Africa, on those prayers, it just go beyond our thoughts.
Kwa hiyo maombi inapita fahamu zangu. Inapita kila kitu ninafikiria.
It's just go beyond everything.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo ninajua tunapokutana watu wa mataifa tofauti, tutiane moyo na tuongee ukweli wa neno la Mungu.
And I know that when we meet in nations, different nations, let us just only give each other and we speak the truth of God, and God will come, and God can work, and God is able.
Mungu anashuka. Mungu anatenda. Mungu anatenda. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anapenda Tanzania na anaipenda iwe na amani.
God loves Tanzania, and he loves to supposed to have peace.
Tanzania ndio nchi ya amani East Africa.
Is the Tanzania the country that has peace in Africa?
Haleluya. Zaidi ya yote mko na warokore, watu wameokoka.
More than is the one just people that have been born again.
Hapo kuna kitu Mungu anafanya.
There's nothing God cannot be able to do.
Usipime wokovu ya mwingine, mwingine atapima ya mwingine, mtakosana.
Just don't fight the salvation of others. Just measure because of others.
Lakini tuangalie Baba.
But let us look unto Father.
Baba afungue mioyo yetu, tusaidiane, tuinuane.
The Father can open our heart and help us and lift us up.
Tunahitaji, kila mmoja anahitaji mwingine, tunahitajiana katika jina la Yesu.
And we need everyone, just need one another. We need each other. In Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Baba anafunua zote.
Because Father, He has given good focus.
Mimi awamu ya kwanza namalizia hapo nikikukumbusha tu kufocus.
The first time I remind you to just put your focus.
Na kukumbusha tu kwa mapenzi.
I remind you just focus with love
Tukumbuke Baba.
to remember the Father.
Kila neno unenalo,
Every word that you have,
hebu uliza Baba ako kwa haya maneno?
ask, is the Father in this prayer, in these words?
Kama Baba hayuko kwa haya maneno nazungumza,
If Father is not in this word that I'm speaking, I plead for mercy.
ninaomba kusamehewa. Ninatubu.
I ask for mercy.
Na yeye ni mwaminifu kusamehe.
And He is very faithful to ask for mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anataka kuzungumza kukupitia wewe.
Because He wants to speak through you.
Na anataka kuzungumza kwa maisha yako.
And He wants to speak through your life.
Ni mwaminifu.
Just believe.
Wacha tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu, hakuna Mungu kama wewe juu mbinguni na hata hapa duniani.
Father, in the name of Jesus, there is no God like you in heaven and even on earth.
Na tunakushukuru kwa sababu ya Yesu kupasua kitambaa iliyoficha upande Baba alikuwa.
We thank you because of Jesus to depart the sheet that's bound us, the place that our Father was.
Sasa tunasongea kiti cha enzi katika jina la Yesu Kristo.
And that's we come before in the throne in the name of Jesus Christ.
Tunasongea kiti cha enzi cha Mungu Baba kwa jina la Yesu.
And we come before you in the throne of our living Father in the name of Jesus.
Na siku ya leo tunavunja focus zote ambazo ziliharibu uhusiano wetu na Baba.
And this today, and we break every focus that has been depart our relationship with Father.
Zilizopotoka tunatubu.
That we came from, we ask mercy.
Bwana Yesu, turejeshe ili tuweze kujenga madhabahu yako, ili tunapokuita neema yako inatushukia.
Lord Jesus, will just restore us so that we can build your altar. So the time we call you, your grace will just come to us and be there.
Tamalaki kila mmoja wetu, wale wamesikia sauti hii, watakayoisikia, wacha uamsho wako ukatushukie, neema yako ikatushukie, nguvu zako zikatushukie.
Every among of us, those who have heard this voice and those who are going to hear this, and let your end just will come to us, and your grace and come to us, and your power and come to us, and us, Lord, and give us a favor so that to look upon to you, so that we can look before you, so we can look before you, and we can look before you only, because you are good, you are holy, you are faithful.
Nasi Bwana tupe kibali ya kukutazama, ili tukakutazamie, tukakutazamie, tukakutazamie wewe, maana wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Kama unavisha,
As the way you as a battle,
kama vile unavisha
as the way you cover
maua marangi mazuri,
the flowers with the good colors, you cannot be able just to put us in good way.
hauwezi shindwa kuturembesha, hauwezi shindwa kuinua maisha yetu.
You cannot be able. You can lift our life.
Tunaweka focus kwako, tunaweka focus kwako, tunaweka focus kwako, na tunatubu focus zingine, ili Bwana utushughulikie, utushughulikie.
We put our focus to you. We put our focus to you. We put our focus to you. And we just ask mercy upon this focus so that, Lord, you can work for us. You can work for us.
Hata kuja mahali hapa ni kwa kujitoa.
Even to come to this place, it's just we give ourselves.
Kumbuka hii sadaka, kumbuka hii wakati, na Bwana ukarembeshe kila mmoja wetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Remember this offering. Remember this time. And the Lord just make it beautify everyone among of us. In the name of the Lord and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kualika ambaye amenileta ili niweze kupatiana kipaza sauti kwa neema ya Mungu.
By the grace of God.
Na nikukumbushe, kama kuna mtu ameajiriwa kwa bank kuhesabu hela, yuko hapa moja.
And I want to remind you, if there is anyone who's been employed here, you are here.
Mtu ameajiriwa na bank kuhesabu hela.
Is there anyone who has been employed to count money?
Ningetaka atoe ushuhuda hiyo kwa sababu ya moja. Hawafundishwi hela fake.
They are not being taught a fake money.
Wanafundishwa tu ya ukweli.
They've been taught for truth.
Sisi hatujakuja hapa kuangalia upande wa shetani.
We are not looking the side of devil.
Tumekuja hapa kuangalia Baba.
We are looking to Father.
Uende na Baba.
Just to Father.
Asante sana.
Pigie Yesu makofi.
Just give a praise to Jesus.
Hayo makofi ni madogo, mpe Yesu heshima.
That is cross is not enough.
Yesu anastahili.